Tumehitimisha mafunzo ya wanachama wastaafu na wanaotarajia kustaafu wa Bandarini SACCOS. Fungamanisho la wanachama wa Bandarini SACCOS ni kutokana na uajiriwa wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Sasa wanachama wanapomaliza muda wake wa utumishi wa umma kwa mujibu wa sheria, ina maana huyu mwanachama anakuwa si mwanachama tena wa Bandarini SACCOS. Sasa bodi ya Bandarini SACCOS imeona kwamba kuna uhitaji, kwa sababu hii wameianzisha wao kwa kutuonyesha kwamba wanatuamini, wanatuhitaji. Hawajatoa hisa zao, hawajatoa amana zao, hawajatoa hata akiba zao. Hii imetufikirisha kidogo na kuona kwamba wanachama kuna zaidi wanachokihitaji kwetu. Kwa hiyo tumewaalika wao kwanza waweze kupata haya mafunzo, japokuwa inaweza ikaonekana kama wamechelewa, lakini hamnaga kuchelewa katika ulimwengu huu. Na kingine pia watuambie wanakitarajia nini kutoka kwetu, na zaidi kushare kile ambacho wame experience kwenye ulimwengu wa nje ya utumishi wakiwa kama wastaafu na wenzao ambao wanatarajia kustaafu. Kwa hiyo kwa muda wa hizi siku 3 kwa kweli tumegundua vitu vingi, tumejifunza vitu vingi ambavyo sisi kama Bandarini SACCOS tunatakiwa kuvifanya ili wanachama wetu ambao bado wako na wanaotoka waweze kuvitumia kwa furaha, kuongeza furaha. Na msemo wetu sisi tunasema kwamba Bandarini SACCOS tunataka kurudisha furaha na amani kwa waajiriwa ambao wamemaliza muda wao wa ajira, yani wamestaafu.
Tumekuja hapa kwa ajili ya semina ya wastaafu. Kwa kweli katika siku 3 tumejifunza mambo mengi kama vile jinsi ya kuwekeza. Tulikuwa na walimu mbalimbali ambao wametufundisha vitu vizuri. Wale waliostaafu na ambao walikuwa sio wanachama, tutakuwa na sera ya wanachama mseto ambao tutawaruhusu watu kuchangia kupitia benki au mifumo mingine ya fedha. Kuanzia Januari tutakuwa na hiyo mifumo ya fedha. Jambo zuri ambalo SACCOS yetu imefanya na wanachama wetu wanatuamini. Kwa kweli wote waliokuja katika semina hii wameridhia na wameendelea kuwepo katika SACCOS yao, na jambo zuri, tunawashukuru na tumewapenda bure. Bodi ina maana bodi wanaiamini na uongozi na watendaji kwa jumla wanafanya mambo mazuri ya kuendesha SACCOS yetu na manufaa kwa wanachama zaidi.
Katika wanachama wa SACCOS kwa kipindi kama cha miaka 5 ya mwisho kabla ya kustaafu. Lakini mambo mengi niliyojifunza ndani ya SACCOS ni mengi, ni pamoja na fursa mbalimbali za kuweza kukopeshwa, lakini kuwa na uhakika wa maisha ya kila siku na changamoto za kila siku. Kwa hiyo na pia nashauri sana vijana wanaoajiriwa waweze kujiunga na mfuko wa SACCOS kwa ajili ya changamoto, kukabili changamoto za kila siku za maisha. Lakini vile vile tunapenda kushukuru sana kwa uongozi kwa juhudi kubwa walizozifanya kubuni semina kama hizi, kwa sababu ndo fursa pekee, ndo mahali pekee ambapo wanachama wanaendelea kupata imani na chama chao, imani na pesa ambazo wanaziwekeza. Kwa hivyo tumefaidi sana na hii semina, tumeendelea kupata moyo na tunaendelea kuhimiza na wengine waendelee kujiunga na kushikamana zaidi na uongozi. Tunawatakia kila laheri, waendelee kukua zaidi na waendelee kujifunza zaidi.
Nilijiunga na SACCOS miaka 5 iliyopita, lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu tumekusanywa kwa pamoja wastaafu ili kujifunza mambo makubwa ambayo tumejifunza kuhusu afya zetu na kuhusu jinsi ya matumizi ya fedha na mambo mengine mengi. Niseme tu kwamba SACCOS wanatenda vizuri kazi zao, viongozi wote, lakini pia niwaalike na wengine ambao hawajajiunga na SACCOS ili waweze kujiunga na SACCOS, kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri kupata akiba ambazo zinaweza kuwasaidia, lakini pia wanafaidisha mikopo kwa watu. Na hili jambo la mikopo, muda mwingine tunaweza kuona kwamba mahali pengine mikopo inachukua faida yako yote, lakini SACCOS wanatoa kwa faida nzuri ambayo unaweza kufaidika nayo.
Kwa kweli tunashukuru sana SACCOS imetufundisha, tumepata mambo mengi mengi kutoka kwenye SACCOS. Pia tunashukuru sisi ni wa kwanza ambao wastaafu Wametupa semina. Semina ilikuwa nzuri na semina kwa kweli tumeona mambo makubwa ambayo wametufundisha, ambayo tunakwenda kuwa mabalozi wa huko nje kwenda kuwafahamisha wenzetu ambao wako karibu kustaafu. Na pia tunashauri wale ambao hawajajiunga wajiunge kwa wingi, kwa sababu huku SACCOS kuna vitu vingi. Mimi mwenyewe ilikuwa binafsi nilikuwa nitoke, lakini nilipopata haya masomo nimefurahi sana na wala sitatoka, naendelea. Sina la zaidi, ni hayo tu.
Kwa niaba ya watendaji wenzangu, kulikuwa na siku tatu ambao ni semina ya wastaafu ambao ni wanachama wa Bandarini SACCOS. Tulikuwa na siku tatu ambapo kulikuwa kuna session mbalimbali, tulikuwa tuna mada za hususan za fursa za uwekezaji, tulikuwa tuna mada ya fursa za uwekezaji katika Bandarini SACCOS, tulikuwa tuna mada za mahusiano baina ya wastaafu na jamii, na pia tulikuwa tuna mada baina ya mahusiano baina ya wastaafu pamoja na Bandarini SACCOS. Tumefikia tamati ambapo ni siku ya tarehe 21, tumekaa siku tatu, lakini tunatoa rai kwa wanachama wote na ambao sio wanachama, waajiriwa wapya pamoja na wastaafu ambao wapo nje ya mamlaka ya bandari Tanzania. Tuna mipango kabambe kabisa hususan kwenye uwekezaji wa akiba, uwekezaji wa amana na pia katika utoaji wa mikopo. Tuna sera kabambe, tunaenda kufungua wigo. Kwa sasa tunawakaribisha wale ambao ni wafanyakazi wa bandari pamoja na wenza, pamoja na watoto, pamoja na wale ambao wapo nje na taasisi ya bandari lakini wanafanya kazi katika taasisi zingine, tunawakaribisha. Tutafungua fungamano hilo na tutatoa matangazo hayo. Tunawakaribisha kwa kuwa tuna uhakika wa product tunazotoa ni nzuri. Tukianza na product za mikopo ambapo tuna product 12, tuna dharura, tuna mikopo ya ujenzi, tuna mikopo ya furnitures, tuna mikopo ya bima, tuna mikopo ya thamani, tuna mikopo aina mbalimbali ambapo inatolewa kwa wanachama wetu. Pia tunatoa product za akiba ambapo tuna bidhaa mbalimbali za akiba, akiba ya muda maalum, akiba ya kila siku ambayo inamsaidia mwanachama kama security yake ya kukopa. Pia tuna akiba za likizo, tuna akiba za watoto na akiba nyingine nyingi nyingi. Pia tuwakaribishe wanachama pia kuwekeza katika amana, ambapo tuna amana ya kawaida ambapo mtu anaweza kuweka na kutoa. Tuna amana ya muda maalum ambayo inalipwa faida, tuna amana za likizo, tuna amana za shule na amana nyingine kadha wa kadha. Tunawakaribisha sana wafanyakazi wapya, tunawakaribisha sana wanachama wetu ambao hawana mikopo na hata wenye mikopo wanahitaji kupata mikopo zaidi na bado vigezo na masharti wamezingatia. Tunawakaribisha sana. Tuna mipango kabambe, tuna elimu nyingi tunazokuja kuleta mbele yao. Tunawashukuru sana kwa kutuamini, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa ufanisi pamoja na innovations kwa kila siku na kila saa. Asanteni.